Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza nijitambulishe mimi ni nani. Mimi ni Dr. Louis Shikaki, rais wa kampuni ya Lensfort. Lensfort Ltd ni kampuni ya Kirusi au ya Urusi kwa sheria zote za Kirusi na za Kitanzania. Nitataja tu sheria za Kitanzania kwamba sheria ya Tanzania Kitanzania inatamka kwamba kampuni yeyote ile ikisajiliwa kwa mara ya kwanza nje ya Tanzania, hata kama huyo mwenye kuisajili hiyo kampuni au mwenye hiyo kampuni ni raia wa Tanzania, basi kampuni hiyo itaingia Tanzania kama kampuni ya kigeni. Lensfort ilisajiliwa mara ya kwanza ni Urusi na sasa tunaingia Tanzania, kwa hiyo tunaingia kama wageni. Na katika mwaka huu kupitia Mid One kuna kitu nilitaja kama zawadi. Kabla ya kusajiliwa hii kampuni tunatoa zawadi. Sio zawadi as such, ni misaada. Okay, zawadi na misaada inawezekana ikawa ni yale yale. Tunatoa misaada ya bure kwa walengwa wachache. Sina uwezo wa kuwapa Watanzania wote misaada wanayohitaji, lakini watakaokuwa na bahati ndio hao hao. Na misaada hii itatolewa Kigamboni, eneo linaloitwa Tungi, kwenye serikali ya mitaa, serikali za mitaa za Tungi. Tungi kuna serikali mbili za mitaa. Sisi tutakuwa serikali ya mitaa iliyo karibu na shule ya msingi Tungi. Itakuwa tarehe 27 au tarehe 28. Sasa uhakika wa kwamba ni ipi kati ya hizo tarehe itategemea na uongozi wa Urusi utakavyokuwa umethibitisha kwamba wao wako tayari tarehe ipi watakuwepo. Maana hiyo kampuni kama nilivyotaja pale mwanzoni kwamba ni ya Kirusi. Okay. Kwa walengwa wale wachache watakaokuwa wamebahatiwa, basi nitawataja majina katika siku chache zinazofuata, lakini kama nilivyosema kwamba ni tarehe 27 au tarehe 28. Kama wewe unahitaji msaada huo halafu hauko kwenye hiyo list, unaweza ukawa karibu, maana inaweza katokea kwamba mlengwa aliyetajwa kwenye listi siku hiyo hakuweza kufanikiwa kufika pale, basi nafasi yake unaichukua wewe. Hilo ni moja. Pili, tuko mwezi wa 12 huu sasa, 2018, na leo nina lengo la kutoa zawadi kwa wanawake kwanza kabisa wa Kitanzania, baadaye wanawake wa Kiafrika na kwa ujumla wanawake wote duniani. Nikitafsiri nitasema kwamba for Tanzanian women, African women and the world at large. Zawadi hiyo naitoa kama zawadi ya Christmas hii inayoingia hii, na pia ni zawadi kwa mwaka mpya unaoingia wa 2019. Natoa zawadi ya kiwanda cha kutengeneza taulo za kike bure. Kiwanda hicho kitatengeneza taulo za kike na kuzitawanya bure kwa wahitaji wa Tanzania, wa Afrika and the world at large. Na Kwa wale wanaofuatilia historia ni kwamba miaka ya 60 kuna mjeshi mmoja anayeitwa Nyirenda aliweka kitu pale Kilimanjaro. Sasa hebu linganisha kwamba alichokiweka hicho kilileta mafanikio, kimefanikisha mafanikio aliyokuwa anayataka yametimia. Na basi na mimi hiki kiwanda cha kutengeneza mataulo ya kike yagawanywe bure, nina lengo la kupeleka huko huko Kilimanjaro. Kwa hiyo uongozi wa Moshi, hebu tayarisheni wapi pa kukiweka hicho kiwanda. Ninaposema Kilimanjaro sina maana kwamba nitaweka pale mlimani, ni mji wa Moshi ndiye mwakilishi wa Kilimanjaro. Kwa hiyo utawala wa Moshi tutayarisheni, tunatia timu hivi karibuni kuingia huko, mtupe kiwanja wapi tuweke hicho kiwanja, na nitawapa Wajapani wakitengeneze, wakidesign, wakijenge na kuziweka mashini za kufanya kazi hapo Wajapani. Nawapa Wajapani kwa sababu ya kiufundi ambayo inahusu malipo pia. Itakuwa ni rahisi kuwalipa Wajapani kwa sababu fedha zangu, baadhi ya fedha zangu ziko Ujapani. Kwa hiyo ni kiasi cha kukubaliana tu kwamba ni kiasi gani tunalipana huko huko, wao hapa wanaweka kitu kinachoeleweka. Kiwanda hicho kitaongozwa na mdada mmoja wa Kichaga aliyebobea kwenye elimu ya juu kutoka chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere, the Mwalimu Nyerere Academy iliyoko Kigamboni. Anaitwa Juliet Maleko, mtoto wa Kichaga huyo, wakisaidiana na mwenzake Confesta. Bahati mbaya au nzuri, Confesta sikulisevu jina lake la baba yake, lakini nimelisevu kama Confesta Moshi. Wote hawa wako Moshi sasa hivi ninavyoongea, tayari wako Moshi tayari kwa vitendo. Kwa hiyo natoa zawadi kwa kina mama wa Tanzania wote wenye kuhitaji msaada huu wa taulo za kike bure. Sina maana ya kuvuruga biashara kwa wale wanaouza taulo za kike. Mwenye uwezo aende kwenye duka akanunue taulo ya kike, lakini sio kweli kwamba kila mwanamke anao huo uwezo, na hasa ninapoongelea hilo swala ninamaanisha sehemu za vijijini. Ni rahisi kusema kwenye utawala wa nchi kwamba tutapunguza bei za taulo. Kwenye bunge mkakubaliana kwamba tutapunguza bei za taulo, lakini hata hiyo bei mliopunguza, mama aliye kijijini anayo uwezo? Manake unaweza kukuta kwamba hata ile senti 50 hana. Wewe umepunguza bei, is okay, good, lakini huo uwezo wa kuifikia hata hiyo senti 50 hana. Sasa tufanyeje nao kina mama? Inabidi basi tuwatafutie jinsi ya na wenyewe kujikwamua. Nilisoma kwenye taarifa za MSN. MSN kirefu chake ni Microsoft Network Newsletter, ambayo iliniambia kwamba au ilikuwa imesomeka kwamba wanawake wa Zimbabwe ili kujilinda kwenye siku zao za kutumia, wanapotumia wanatumia matambara yaliyochanika chanika, wanajifunika na majani ya miti. Hilo kwa Afrika hatupo kwenye hiyo karne sasa tumeshavuka. Hebu tusaidiane ili na Afrika ionekane kwamba sasa tuko kwenye age nyingine. Kwa hiyo kiwanda hicho au hizo taulo za kike zitaitwa Care for Me Please, kwa Kiswahili ni jali tafadhali.
Care for me please, nijali tafadhali. Lakini hatuwezi kuandika maneno yote yale, tutaandika neno moja tu, nijali, neno moja. Kwa upande wa lugha ya Kiingereza itakuwa care for me, na unapoiendeleza hiyo sentence kwamba care for me, tuseme kwamba care for me please, you will not regret. Nijali tafadhali, hautajijutia. Nikimaanisha kwamba ukimhudumia dada aliye karibu akawa kwenye hali nzuri, nafikiri hata kama ni mke wako atakuwa na moyo mzuri wa kukupikia chakula. Kwa hiyo kichache nilicho nacho nimeamua tugawane wote tutakaoweza kufaidika nacho, kwa principle ya kwamba sharing is caring. Sharing is caring. Ingawaje nasikia watu wengine kwenye mitandao wanasema kwamba sitaki bodaboda, nataka bodaboda yangu ni jinafasi. Sielewi, mishikaki hataki. Hiyo ni kuonyesha kwamba unajijali wewe peke yako kuliko wenzako. Anyway, hayo ni masuala mengine. Kwa hiyo zawadi ya mataulo ya kike, kiwanda kitajengwa Moshi, Kilimanjaro, bure, kitahudumia wanawake wenye kuhitaji. Mwenye pesa yake anaenda ananunua dukani, asiye na pesa achukue hicho cha bure. Kiwanda hiki kitalenga zaidi mashirika duniani ambayo yanatoa huduma za kiutu kama sehemu mbalimbali zenye vita na sehemu nyingine ambazo hawana hali tu ya uwezo wa kununua hizo taulo hata kama hakuna vita. Okay, hilo lilikuwa ni swala la taulo za kike.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.